Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, popote ulipo, hebu sema amina kubwa, kwa sababu habari njema tu ndio inayoweza ikakupa furaha katika maisha yako. Otherwise, unless mambo mengine yote huwa ni shida tu. Unaweza ukapokea simu inakwambia sijui mama kule kaanguka, sijui baba huku kafanya nini, yani ni shida, ni shida. Lakini inapokuja habari njema lazima uenjoy, lazima ukae, utege sikio lako ufurahi. Ni mimi mwinjilisti wako naitwa Rebecca Stanford, niko hapa Ukonga, niko na NGO yetu ya Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization. Leo nataka nikuletee somo fupi kabisa la imani, lakini naomba kabla sijasoma hili somo, naomba nikuombee popote ulipo. Baba Mtakatifu, Jehova Mungu El Shaddai, wewe ni Mungu. Kwa furaha kuu tunakuijia tena mchana wa leo, tukikushukuru kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Umetuamsha salama, tumeshinda vizuri, ni kwa sababu ya neema. Ni neema yako tu Bwana inaendelea kututhibitishia ya kwamba wewe uko pamoja nasi. Pokea sifa, utukufu na heshima wakati huu ninapokuja nikiomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye sasa amekaa vizuri kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Mungu Roho Mtakatifu, hebu sema naye Bwana, sema naye kwa wepesi, sema naye kwa wepesi Mungu, wala usikae mbali naye katika jina la Yesu. Na mimi Mungu na mwanointi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akili yake na mawazo yake yakatulie Bwana, kwa sababu wewe una haja naye na unataka kusema naye. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Rafiki yangu mpendwa katika Kristo, ninakupenda sana. Nikusalimie tena katika jina la Yesu, na ya kwamba nataka nikuletee neno fupi kabisa ambalo tutajifunza, lakini hili linaweza likawa msaada katika maisha yako. Huwezi kujua kwamba msaada wako utatoka wapi. Katika ile Zaburi ya 121, ile Zaburi ya 121 anasema msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu, Daudi huyo akajijibu mwenyewe akasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, hata asiache mguu wangu ukasogezwa. Kwa hiyo tunayo msaada. Jioni ya leo nataka nikushirikishe neno la imani. Hebu tusome kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 8, nisome mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, ninakupenda sana. Nimeona mchana wa leo na alasiri ya leo nikuletee neno fupi ambalo linaweza likawa msaada katika maisha yako. Ni vizuri ukajifunza kwamba at least kwa siku, hebu pata kipindi hata cha dakika 5 ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako. Ninakupa hiyo ni akiba ya maisha yako, lakini unaweza ukafaidika. Tumesoma katika somo hili la Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 8 mstari ule wa kuanzia ule wa 5 pale. Tunamuona huyu mtu akida ana shida. Ana shida kubwa kwa sababu mfanyakazi wake alikuwa akiumwa, yuko kitandani, yuko katika hali ya kufa. Sehemu nyingine anasema alikuwa katika hali ya kufa, Lakini hapa anasema alikuwa mgonjwa sana sana. Huyu mtu akasikia habari za Yesu kwamba Yesu Mnazareti anapita akienda akihubiri na kuponya na kuambia watu habari njema na watu wakifunguliwa kutoka katika vifungo vyao. Ndipo sasa huyu akida aliamua kwenda akamfuata Yesu. Alipofika akamwambia Bwana Yesu ya kwamba nina mgonjwa yuko nyumbani kwangu, yuko katika hali ya kuumwa sana, tena amepooza. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Leo nataka nikufungue siri moja pale. Aliposema nitakuja nimponye, akida alipata ufunuo wa kiroho pale. Akasema, Bwana, haina haja uje mpaka darini kwangu, wewe si upo? Sema neno tu na mtumishi wako atapona. Hiyo ni imani kubwa sana. Mpendwa msikilizaji wangu, natamani kabisa kwamba uishike imani hii fupi kabisa jioni ya leo na mchana wa leo, ya kwamba si lazima mtu aone. Lakini mimi niko hapa leo, niko Gihon Ministry katika ofisi zetu, lakini katika ulimwengu wa roho ninakuona, na Mungu anaweza kukuhudumia hapo hapo ulipo. Mungu anaweza kuleta maajabu yake na akakuponya na ukashangaa. Ndivyo ilivyofanyika kwa huyu askari. Akida huyu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika masuala ya kijeshi, lakini alimwambia Bwana, sema neno tu, kwa sababu hata mimi niko ni askari, niko vizuri. Nikimwambia askari aliyeko chini yangu kwamba wewe nenda huku, huenda; wewe njoo, huja; wewe fanya hiki, hufanya. Sema neno tu na mtumishi wako atapona. Na kweli muda ule ule Bwana Yesu wakati akishangaa imani ya akida, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikifanya katika ulimwengu wa roho, na ndipo alipopokea uponyaji. Wakati ule wanaongea, ukiangalia ule muda na ule wakati ambao amefika akida kwenda kuthibitisha kwamba je, mgonjwa wake atakuwa amepona, ni wakati huo huo ambao walikuwa wakiongea, mgonjwa yule akapokea uzima. Haleluya, haleluya! Ninampenda Mungu sana, kwa sababu ukishika imani hii hakuna haja ya kwenda kwa waganga wa kienyeji tena. Utaenda kufanya nini? Kwa imani Mungu atafungua malango yako. Kwa imani Mungu atafungua ndoa yako. Kwa imani biashara zako zitafunguka. Kwa imani utazaa watoto. Kwa imani ule ugonjwa unaoona kwamba ni mkubwa sana, Mungu ataenda kukufungua. Nataka nikuombee. Sema amen. Nataka nikuombee. Funika macho yako. Baba Mtakatifu Jehova, Mungu Elishadai, tunakuja mbele zako Bwana, tukikushukuru sana kwa ajili ya neno la mchana huu wa leo na jioni ya leo, ya kwamba ni neno jema umeliweka ndani yetu, neno la imani, ya kwamba kwa imani tutaishi. Kila mwenye haki ataishi kwa imani. Roho Mtakatifu tusaidie. Namwombea mtu huyu mwema ambaye yuko hapa akisikiliza habari hii njema, naomba uponyaji kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa uniruhusu mtumishi wako niingie katika roho, nimfungue mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Funguka kuanzia sasa, funguka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nafungua maisha yako, nafungua maisha yako, nafungua biashara yako, nafungua watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naamini kwamba kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani ya form 4 katika jina la Yesu Kristo wanaoendelea. Roho Mtakatifu wa Mungu, nafungua akili zao, fahamu zao, nafungua kila mapepo, roho zilizofunga katika jina la Yesu Kristo, na kuachilia huru kuanzia sasa na hata milele. Nategua kila mitego iliyotumwa katika jina la Yesu kuziba njia zako na kuziba baraka zako za kiungu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, watu hawa kwa kuwa wamekusikiliza wewe na wewe ukawasikiliza katika maombi yao, fungua maisha yao Bwana, waache wakiwa huru, dunia ikawashereheke Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa, ninafurahi kwamba kwa imani hiyo ndogo iliyochemka ndogo kama chembe ya haradali, lakini ndio itakayoenda kuibua mambo makubwa ya kusababisha mbingu zako zikifunguka. Nataka niseme kwamba mimi mwinjilisti Rebecca Stanford napenda sana kwamba nikuombee. Hebu na wewe tuma, tuwasiliane kwa mtandao wa namba za simu ambazo nitakupa. Tafadhali sana, na ikiwezekana njoo karibu hapa headquarters yetu. Ofisi ziko hapa za Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization. Ziko hapa karibu na kanisa la RC Ukonga Magereza. Hebu njoo tuje tuzungumze. Lakini chukua hizi namba, zitakusaidia kunipigia na kunijulisha na kunipa shuhuda kwa kile ambacho Mungu Roho Mtakatifu ameenda kukugusa. Namba ya Voda ni 0754 35 15 18. Lakini na ya Tigo ni 0718 31 86 12. Hebu chukua hizo namba za simu, zitakusaidia ili tuweze kufanya contact nzuri na pia ya kuendelea kukuombea. Huwa tunashauri pia, tunafanya counseling kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki. Amen.